Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Wakati mwingine tena, karibu kwenye Sports Info. Zile taarifa zote za kimichezo tunakuletea hapa kupitia J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja tu la JR Mtita TV. Na udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, ambapo baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao kwenye ofa ambazo wanazitoa msimu huu wa mwaka 2024. Sasa nafahamu kuna mashabiki wengi wa soka, hususan mashabiki wa Simba Sports Club, wanahitaji kufahamu vipi maendeleo ya kesi ya Chama na Kapama. Sasa kupitia website ya Mwanaspoti wao wamelifanyia kazi hili, na nimeona nikufikishie mtazamaji wetu kwa niaba ya Mwanaspoti, kwa mujibu wao wakisema kwamba kikao cha kumjadili Chama kimekwama, yaani Chama na Kapama kimekwama, wakisema kwamba kamati ya nidhamu ya klabu ya Simba iliyokuwa imepanga kusikiliza kesi inayowahusu viungo wa timu hiyo Chama na Nasor Kapama kwa njia ya mtandao kupitia Zoom imekwama, hivyo kufanya kesi hiyo kuendelea kusubiriwa na wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu hiyo kongwe. Chama yupo kwenye kambi ya timu ya taifa ya Zambia maarufu kama Chipolopolo inayojiandaa na michuano ya fainali za kombe la mataifa Afrika AFCON 2023 ambazo zitafanyika Ivory Coast kuanzia Januari 13 hadi Februari 11. Ilielezwa angeunganishwa na wajumbe kwa Zoom ili kusikiliza na kutoa utetezi kwenye kesi hiyo inayomkabili. Chama na Kapama walisimamishwa na uongozi tangu Disemba 21 mwaka jana kwa kosa la utovu wa nidhamu, ikidaiwa Mzambia huyo alimtolea lugha ya matusi kocha ya viungo wakati timu hiyo ikipasha viungo kabla ya kuivaa Wydad katika mechi ya ligi ya mabingwa Afrika. Na kwa upande wa Kapama inadaiwa hakuhudhuria mazoezini mara kadhaa, ikielezwa akishinikiza kuondoka kwa sababu hapati nafasi ya kucheza kikosini. Kamati hiyo iliyo chini ya kamanda mstaafu wa polisi Suleiman Kova ilipanga kufanya kikao hicho Januari 3 mwaka huu, na ndipo utolewe uamuzi dhidi ya wachezaji hao, lakini kikao kilikwama. Nukuu inasema kwamba kikao bado hakijafanyika, maana kikifanyika lazima yale ambayo yamejadiliwa kwenye kikao hicho kipelekwe katika bodi ya wakurugenzi ndipo uamuzi ufanyike, kutokana na kupitia maelezo ya wachezaji hao baada ya kuhojiwa na kamati. Hiyo ni nukuu ya mjumbe wa bodi ambaye aliomba jina lake kuhifadhiwa, lakini akiongeza kwamba anasema haijulikani ni lini, maana hili ni jukumu la kamati ya nidhamu ambayo ndio inaamua wakae lini wahoji wachezaji hao kwenye bodi. Ni hatua ya mwisho kuyapitia na kubariki au kutobariki kilicholetwa. Kwa mujibu wa Mwanaspoti, wanasema kwamba walifanya juhudi za kumtafuta Kamanda Kova ambaye awali alinukuliwa akitaka waulizwe viongozi wa Simba ambao pia walisema swala hilo lipo kwenye kamati ya nidhamu. Hiyo ni taarifa kwa mujibu wa Mwanaspoti, ambapo mpaka sasa bado kikao hakijafanikiwa kufanyika. Kwa taarifa hizi fanya kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la JR Mtita TV. Na udhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, ambapo hivi sasa kuna ofa kabambe katika saluni zetu. Pita saluni yoyote ile kafanya huduma, iwe Temeke Sudani pale kona kwenda Tandika, Mtoni kwa Azizi Ali, Buguruni Rozana karibu na kota za polisi, Mikwambe Kigamboni, Kibada pamoja na Bishangwe Kigamboni. Tembelea ukurasa wetu wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita Unisex ili uweze kujionea huduma zetu, lakini mbali na hapo vifaa na mandhari nzuri ya saluni yetu. Karibu upendeze, fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo unafahamu.
Ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.